Mtazamaji, Highlands FM Kikwetu Kwetu mwaka 2023 ni Mpanga Kipengele kuona maporomoko ya maji katika eneo hili. Kama ambavyo unafahamu, leo ni siku ya maporomoko ya maji duniani. Haya ni makaribisho ambayo tunayapata kabla hatujaingia katika hifadhi ya Mpanga Kipengele iliyopo katikati ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Leo tarehe 16 mwezi Juni ni siku ya maporomoko duniani. Ni siku ambayo inaadhimishwa dunia nzima kuadhimisha uhifadhi wa maporomoko mbalimbali ya maji, na sisi katika mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe kuna maporomoko ya Mpanga Kipengele. Yana historia kubwa na ya kipekee. Hii ni bashasha, na hapa tunakaribishwa, tunaambiwa kamwene kwa lugha ya Kibena ama Kihehe, na tunakaribishwa kwa ngoma za asili kabla hatujaingia katika hifadhi yenyewe kama ambavyo unaweza kutazama. Na mtazamaji, hapa ni katika lango la Mto Mkwawa linaloingia katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengele. Unataka kufahamu lango hili lilikuwa linafanya kazi vipi? Mhifadhi katika hifadhi ya Mpanga Kipengele Nsajigwa anatueleza kwa kina historia ya eneo hili na jinsi ambavyo walinzi wa Chifu Mkwawa walikuwa wanafanya katika kuweka ishara za ulinzi na usalama kuingia katika ngome hii. Karibu sana.
Lango la ishara lina mawe, magrupu ya mawe mawili. Kuna ili kundi la mawe kushoto na kundi la mawe kulia. Ili kundi la mawe kushoto ni mawe ya wapelelezi, lakini kundi la mawe ya kulia ni mawe ya maaskari warriors ya wachifu Mkwawa, si ndio? Ndani ya hifadhi kuna pango la chifu ambalo alikuwa anatumia kama maficho. Sasa hii barabara tuliotumia kipindi hicho 1891 hadi 98 kwa vipindi tofauti, Chifu Mkwawa alipita hapa na misafara yake kwenda kufichwa. Sasa wapelelezi waliokuwa wanapeleleza maeneo ya Mbeya kwa maana ya himaya ya Merere, Usangu yote ile mpaka Utengule, walikuwa wanaleta taarifa kwa chifu. Na kuna wapelelezi waliokuwa wanapeleleza Kalenga kwa maana ya upande wa mkoloni Mjerumani alipokuwa, na wenyewe walikuwa wanaleta taarifa hapa. Na kuna wapelelezi waliokuwa wanapeleleza Ruvuma kwa maana ya Songea, kwa Chief Songea kule kwa Wangoni wenzetu kule, si ndio? Na wenyewe walikuwa wanaleta taarifa hapa. Sasa kila anayefika hapa alikuwa anatakiwa kuchukua jiwe hivi, anarusha namna hii. Umesikia mlio pa? Maana yake ni hodi, kabisha hodi. Sasa askari ambaye yuko upande wa pili muda wote alikuwa na jiwe mkononi, yeye anajibu pa, sawa? Maana yake kanikaribisha karibu. Baada ya hapo alikuwa haruhusiwi askari kumuuliza unaitwa nani, umekuja kufanya nini, una nini. Sio kazi yake. Kazi yake watu walikuwa wanashindwa kufanya ishara hapa. Hao walikuwa wawindaji wa maeneo ya Chimala, Mbeya pamoja na maeneo mengine. Sasa hawa walikuwa wanawinda wanyama wadogo kama digidigi na wanyama wa saizi ya kati kama tandala wakubwa. Sasa wakifika maeneo walikuwa wajui haya mawe yana ishara gani. Kwa hiyo utakuta anapita na winda. Sasa akifika maeneo haya siafanyi ishara. Sasa hao maskari walikuwa na jukumu la kuwaua bila huruma, kwa sababu waliwahesabu kama maadui wa Chifu Mkwawa. Sasa baada ya hapo, baada ya kujeruhiwa vibaya ama kupata umauti, walikuwa wanabebwa kwa machela ya miti, wanapelekwa takriban karibu kilomita 1 mbele, eneo linaitwa Kipembo. Kwa Kiwanji ni majivu. Kwa hiyo wakawa wanachomwa moto, ile miili inachomwa moto na hayo majivu mpaka leo yapo.
Hatimaye tumefika katika pori la akiba la Mpanga Kipengele hapa ambapo ni katikati ya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe kuweza kushuhudia historia kubwa kabisa ambayo iko katika eneo hili. Unaarifiwa kwamba katika eneo hili la pori la akiba la Mpanga Kipengele kuna mapango yalikuwa yanatumiwa na Chifu Mkwawa, vile vile kuna maporomoko ya maji ambayo punde tutaenda kuyaona. Lakini watu wa hapa baada ya kufika eneo hili katika safari hii ya Kikwetu Kwetu 2023, watu wanapata matunda na vinywaji kujiweka sawa kabla ya kuanza kuingia sasa ndani kabisa kuifahamu historia ya kina iliyotukuka ya Kiafrika ya Kitanzania. Ni hapa hapa Mpanga Kipengele, na leo ni siku ya mtoto wa Afrika, lakini vile vile ni siku ya maporomoko duniani. Unataka kujua kwa kina kuhusu maporomoko, basi utashuhudia kabisa katika hifadhi hii ama katika pori hili la akiba la Mpanga Kipengele Kikwetu Kwetu 2023. Hapa ndio kwenye maporomoko ya Kimani katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengele. Ni sauti ya maji ambayo inaporomoka Unaelezwa na wataalamu katika hifadhi hii kwamba ni zaidi ya mita 150 za urefu wa maji haya, ambapo upande wa maji yako upande wa Njombe na upande wa maporomoko haya yako upande wa Mbeya. Hapa ni Mpanga Kipengele na ni maporomoko makubwa kabisa yako katika eneo hili la hifadhi ya pori la akiba la Mpanga Kipengele. Maji ni safi, ni maji salama kabisa, na wahifadhi katika eneo hili wanatufahamisha kwamba maji katika eneo hili ni maji salama na ndio maporomoko marefu zaidi Tanzania katika ukanda huu wa kusini. Karibu sana uendelee kujionea hifadhi hii ya Mpanga Kipengele katika safari hii ya Kikwetu Kwetu 2023. Tumepewa masharti ya kuvua viatu hapa na makopo ambayo tumetembea nayo na kila kitu nakiacha hapa, ambapo ndio alikuwa anaoga Chifu Mkwawa wakati huo wa ukoloni, na unaambiwa huku ndani kuna chumba cha siri ambacho Chifu Mkwawa alikuwa anatumia kuongea na wazee watatu, ambapo mhifadhi wetu anaendelea kutufahamisha. Na sasa hivi tunavuka ng'ambo ya pili kuweza kuona masaji ya miguu ilikuwa inafanyika vipi wakati wa zamani. Unaambiwa hakuna jipya chini ya jua.
Kwanza awali ya yote napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai huu, kwa kuwa kuna wenzetu siku ya leo pengine walitamani kuungana na sisi lakini hawajapata bahati ya kuungana na sisi kutokana na kwamba Mungu amefanya ya kwake ambayo amempendeza. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana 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 waandaaji wa tukio hili Highlands FM. Kwa kweli sisi wametushangaza. Sisi tulikuwa tunafahamu pengine kitakuwa kitu kidogo, lakini matokeo yake tumefurahia kwa kiwango ambacho Waswahili wanasema kiwango cha lami. Tumeona vitu vingi, lakini kilichotufurahisha zaidi ni pale ambapo tulikuwa tumeenda kwenye maji, kwenye waterfalls, tukaingia chumbani ambako mzee wetu Mkwawa alikuwa anafanya mambo yake. Nikisema mambo yake nadhani mnaelewa, chumba cha siri. Kwa na sisi tulivyoingia mule kwa kweli tumefurahia sana, lakini kilichonifurahisha zaidi namna kuingia kwenye chumba cha siri kunataka ujasiri mkubwa sana. Wale ambao tumeingia nadhani tumeona kama hauko strong huwezi kuingia kwenye chumba cha siri. Kwa mimi binafsi pamoja na wenzangu ambao tumeingia kwenye kile chumba cha sirini, kwa kweli tumefurahia sana na tulitamani pia na wenzetu wangeweza kuingia kwenye kile chumba, lakini kile chumba sio chumba kirahisi. Lakini pia tumeona mimea mbalimbali na tumeona sehemu kuna bwawa la kurudisha mahusiano yale ambayo yametetereka kidogo. Nadhani kuna watu wameogelea, wamenena walivyotakiwa kuvinena. Ninaamini kuwa kila mtu aliyekuja kwenye tour hii amefurahia sana. Lakini pia tumeona mandhari mazuri. Ukienda pale Mbeya mjini huwezi kukutana na mandhari nzuri kama hiyo. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati sana kwa waandaaji na niwaombe kwa kweli waendelee kutuandalia matukio kama haya. Na mimi binafsi nilivyoona kuna fursa kama hii, nikaona wakuu wa idara wa Mbeya jiji wote waweze kuja kupata fursa hii ya kuweza kufurahia. Mnafahamu kuwa tuna changamoto nyingi katika utendaji wa kazi, lakini kupata siku moja ya kuja kurefresh na kwenda kule kwenye kile chumba ambacho sisi tumeingia, kwa kweli tunafurahia maisha. Kwa sisi pia tukawe mabalozi wa wale ambao hawapafahamu ili waweze kuja kuona mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea. Nimwalike mwakilishi wa mkuu wa mkoa ili naye aweze kuongea. Kipengele oye!
Mimi binafsi ninawashukuru sana Highlands FM, na niseme tu kwamba kama mkoa tunaweza tukasema kwamba tumeshangazwa. Tumeshangazwa ama yani unajua kuna wakati unaweza ukafikiri ukachukulia kirahisi rahisi, sasa unapofika unakuta kwamba mambo kwamba ni haya, basi unajikuta unashangaa. Kwa mimi niseme hongereni sana, kwa hakika mmeweza na mmeweza kutufurahisha wale ambao wote tumefika hapa. Kama mkoa, rai yangu ni kwamba hebu tuendelee na utalii huu, lakini pia niwaombe kupitia utalii huu, kwa sababu unakusanya watu wengi, tujikute kwamba tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kuenzi maswala ya utamaduni. Na wakati tunapewa historia na yule ambaye alikuwa anatuongoza, Mtaweza kuona kwamba masuala ya utalii na utamaduni ni mambo ambayo yanaenda sambamba. Na kwenye utamaduni kuna aina mbili. Kuna utamaduni unaoshikika na utamaduni usioshikika. Ule unaoshikika ni ule ambao tunauona. Tunaweza tukaona ngoma kama hivi, tumeonyeshwa vyakula vya asili, tumeona mimea, lakini pia kuna yale masuala sasa ya imani. Ndio tunasema sasa utamaduni usioshikika. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tumeambiwa kwamba kuna maji ya baraka, maji ambayo ukinywa kama una lolote ukiyasemezea basi unaweza kupata. Yale ni masuala ya imani. Kwa hiyo tunasema kwamba huo ni utamaduni usioshikika. Vile vile tumeona vyungu, tumeona kile kitanda cha mzee wetu Mkwawa, tumeona mafiga yale. Ni kwamba historia bado inaendelea kutunzwa. Niwaombe Highlands kupitia Kikwetu Kwetu isiwe ni mwisho. Tuhakikishe kwamba tunaendelea na hatua hizi, tuandae na matamasha, tuone namna gani tunatoa elimu kwa watu, kwa sababu kwa kupitia hii tumeona kwamba tumejumuika watu wengi wengi. Tuendelee kutoa elimu. Sasa hivi tunaona kuna masuala ya mmomonyoko wa maadili kupitia mikusanyiko kama haya. Tuhakikishe kwamba tunatoa elimu, tunahakikisha watu warudi kwenye mila, taratibu na desturi na tamaduni zetu. Hata kama tunaiga, basi tuige yale ambayo ni sahihi, yale ambayo hayana madhara kwetu. Mila na desturi zetu ni za kwetu sisi wenyewe. Mmeona pale kwenye vyakula vya asili wamejaribu kueleza kwamba kuna magoma haya, tunavaa nguo namna hii, hapa tunakula hivi, mama mjamzito anatakiwa hale hivi, katika malezi iko namna hii. Kwa na sisi sasa tukawe mabalozi, twendeni tukatoe elimu na tuendelee kuenzi mila na desturi zetu. Mkuu wa mkoa anawapenda sana, na niwaambie yeye ni mwamini ama ni mtu ambaye anapenda masuala ya utalii, anapenda masuala ya kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyote ambavyo viko katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, tukutane Kikwetu Kwetu nyingine 2024.
Pengine kwa sababu huko kwa niaba ya mkuu wa mkoa tumeelezwa na wahifadhi kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri kiwango cha maji katika maporomoko. Kama mkoa, nini kifanyike ili kuweze kuwa na maporomoko endelevu katika vizazi vinavyokuja?
Mimi nafikiri wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Sisi kama mkoa tunahakikisha kwamba tunalinda na kutunza vyanzo vya maji. Maeneo yote yenye vyanzo vya maji tumepanda miti na tunaendelea kupanda miti kuhakikisha kwamba hii mito ama vyanzo vyote ambavyo tunaona kwamba vitakwenda kuharibu tabia ya nchi, tutakwenda kuleta mambo ya ukame. Kuna masuala ya kuchoma misitu, kuna masuala ya kuchafua mazingira. Haya yote tuhakikisha kwamba tunayaweka vizuri ili mambo yaende vizuri.
Jamani, kwa niaba ya Highlands FM tunawashukuru sana kwa kuungana nasi katika tour hii. Tumejitahidi na tumeweza, tumefika, tumeangalia jinsi kulivyo na jinsi nchi yetu ilivyo nzuri. Utalii ndio huwa ndani. Tuanze kwetu hapa Mbeya, tuone nini tunaweza tukaweza kukiangalia na tutaendelea huko kwingine.
Asanteni sana kwa kunikaribisha kwenye kampeni yenu. Naona inaitwa Kikwetu Kwetu, si ndio?
Haswa.
Ni nzuri sana. Mimi napenda sana kusisitiza utalii wa ndani, maanake hivi vitu vya kwenu vya kwetu, yani sio vya wazungu wanaokuja kulipa hela nyingi, hapana. Leo nimekuja kuogelea, panda mlima. Nilifurahi sana. Kuna aina nyingi sana za teleza teleza. Nani kaenda kwenye teleza teleza? Nyie mmeenda leo? Nani kateleza leo? Ehe.
Sana tumeteleza.
Nani akaingia nyuma ya maji pale? Nyuma ya maji ndio raha sana. Kuna pango moja nilisema pango, niliingia pale, pango linaitwa pango la kucheka kwa sababu huwezi kuingia pale bila kucheka. Ukishaingia pale, yani umetoka kwenye shida, then uko kwenye neema sasa, hapa raha. Nimependa sana. Sasa kuna kitu mnaweza kufanya ambao sisi tunafanya kusisitiza, kupromoti utalii wa ndani. Kitu sio kuongea tu, muwe mabalozi. Mimi nauliza swali, nani ana TikTok hapa? Nani anatengeneza TikTok? Kuna mtu yeyote anatengeneza TikTok? TikTok hapa? Yani mnaanza kuwa wengi, maanake TikTok sasa hivi wanachukua, wanavyokuja hapa wanachukua video, and then wanaonyesha kumbe ni 10,000 kuingia.
Watu wa Tanzania sana sana wa Dar es Salaam wanajua ni hela nyingi sana, kumbe ni 10,000, 8,000 pale, 23,000 gari kuja, kumbe ni 100,000 tu. 100,000 Dar es Salaam unamaliza ndani ya masaa mawili kwenye baa. Sasa watu wanaanza kurusha kwenye TikTok kwamba kumbe ni bei rahisi. Reality, wanafanya ile reality, Instagram reality, kwamba kumbe ni bei rahisi. Sasa mimi nikiona mtu anarusha video za hivi vivutio sana sana wa Tanzania Kusini, mimi na repost kwenye social media zangu. Unaona, tayari tumemleta mtu hapa ambaye anafanya hivi kila siku, ameshaanza kupata na hela yeye, kwa sababu kampuni wanaona kwamba anatangaza, wanamtaka. Kwa hiyo mimi nimetoa kabisa wazo, fursa, kama mnapenda TikTok, huna mawazo ya kurusha content gani, nendeni kwenye vivutio vyetu, rusha na weka na bei. Hii ndio kitu muhimu sana kufanya, kuleta watu. Ehe. Haya, cha mwisho ningependa sana kusisitiza kitu kimoja nilivyopanda Kilimanjaro kuhusu kutunza mazingira. Kutunza mazingira sio maneno tu, sio kusubiri watu wakubwa, vigogo nini kutunza mazingira. Hii ndio kutunza mazingira. Ehe, ukiona maganda unaokota. Sio zangu mimi, sijatupa hizi. Sijatupa mimi, lakini kila mtu hapa angeokota maganda ya wenzio, tungeboresha dunia nzima. Naombeni mkiona ganda la pipi chini, nikumbuke mimi Bongo Zozo okota fujo. Experience yangu, yani mimi nimeona Mpanga Kipengere ni tofauti. Juzi tuko Udzungwa kwenye maporomoko, alafu leo asubuhi nisema tunaenda kwenye maporomoko tena. No, kumbe tofauti kabisa, kubwa sana ni joto, sio joto ya maji, maji baridi eh? Lakini ukitoka joto, unaona mimi nishaenda Kitulo baridi, ukiingia kwenye maji shauri yako, yani ole wako. Because ukitoka, yani hapa nimeambiwa wewe unaweza kuogelea na fulana na nguo, kwa sababu ndani ya dakika 5 naanza kusikia kama yani unatembea na fulana ya AC hapa. Unaingia tena, unakauka tena, unaingia tena, unakauka tena. Nimeona raha sana, usiumize.